ضلعه والعرفان يسعى إليك الخلق.
Assalamu alaikum mpenzi msikilizaji wa 87.9 Planet FM, karibu sana, karibu sana, nikukaribisha kwa moyo mkunjufu katika kipindi maalum ambacho huwa kinakujia kila siku za Ijumaa kuanzia saa 3 kamili mpaka saa 4 kamili za usiku kwa kuweza kuyafahamu, kuyajua mengine ambayo pengine kwa namna moja ama nyingine unaweza ukayafahamu zaidi. Kikubwa ni chimbuko la amani ambalo huwa tunazungumzia hapa, lakini huwa nakuwa na wageni katika kuelezea hayo yote, lakini kwa siku ya leo nina watu humu ndani wengine, si wengine ni wawili, lakini hapa ninaye Sheikh Asif Mahmud Bati, ni shekhe wa mkoa wa Morogoro wa Kiahmadia, ni shekhe wa mkoa wa Morogoro wa Kiahmadia anayejulikana kwa jina la Asif Mahmud Bati. Lakini pia nina Shekhe Abid Mahmud Bati, pia huyu ni mwalimu mkuu wa chuo cha Kiahmadia, ni mwalimu mkuu wa chuo cha Kiahmadia mkoa wa Morogoro. Karibuni sana Shekhe Asif Mahmud Bati, assalamu alaikum.
Asante sana. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Karibu sana Shekhe Abid Mahmud, karibu sana.
Asante sana.
Asante sana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibuni. Basi wageni wangu ndio hao, lakini pia mengi na mengine mengi pia wanayo kwa ajili ya kuweza kukuambia, kukukumbusha. Basi tukae tayari kuweza kuwasikiliza, lakini pia tutawapa fursa ya kuweza kutuma ujumbe mfupi kupitia namba yetu ya simu 0777 700 921. Kama una lolote la kuweza kuwaambia, lolote ambalo unaweza kuwajuza pia, basi ni katika kuleta ile hali ya amani, lakini kikubwa ambacho tunazungumzia ni chimbuko la amani. Karibu sana Sheikh Asif Mahmud Bati.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ala bidhikri llahi tatma'innul qulub. Bila shaka kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu mtukufu mioyo hupata kutulia. Awali yoyote sina budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia nafasi hii ya kushiriki katika kipindi hiki cha Chimbuko la Amani. Na baada ya hapo ningependa nitoe shukrani zangu za dhati kwa mtangazaji wetu aliyetukaribisha katika kipindi hiki, na vile vile ningependa kuwashukuru wasikilizaji wote wanaonisikiliza kwa muda huu. Ndugu zanguni wapendwa, mimi kwa jina naitwa Sheikh Asif Mahmud Butt, ni Sheikh wa Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya katika mkoa wa Morogoro. Awali ya yote ningependa nitoe utambulisho wa jumuiya hii ya Waislamu wa Ahmadiyya. Kwa hakika Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya ni jumuiya ya kidini iliyoanzishwa mnamo mwaka 1889 huko Qadian, India. Ni imani yetu iliyo madhubuti ya kwamba sawa na bishara zilizomo ndani ya Qurani tukufu na hadithi za mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yule Masihi na Mahdi aliyekadiriwa kudhihiri katika zama hizi na kuielimisha dunia juu ya mafundisho ya kweli ya dini tukufu ya Kiislamu na kuwaunganisha pamoja watu wa dini zote amekwisha dhihiri. Tunaamini kwamba mwanzilishi wa jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam wa Qadian ndiye yule Masihi aliyeahidiwa na mrekebishaji, na hivyo tumemkubali na kujiunga naye kama ilivyoagizwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu wasikilizaji, Leo katika zama hizi za mwisho zilizojaa upotevu na uharibifu wa kila namna, Mwenyezi Mungu amemuinua Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam, Masihi na Mahdi aliyeahidiwa, mtumishi wa kweli na mwaminifu kabisa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuihuishi imani na kuingiza upendo wa Mwenyezi Mungu ndani ya mioyo ya watu ili wajifunze tena njia za amani na upendo na kuepuka maangamio. Yeye amewahimiza wafuasi wake kutenda na kueneza mafundisho hasa na ya kweli ya Islam yenye msingi kwenye Qur'ani tukufu. Hivyo chochote nitakachoeleza na kubainisha katika kipindi hiki kitatokana na Qur'ani tukufu na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu wasikilizaji, katika zama hizi kumetokea mabalaa na matatizo ya aina aina, na kila mtu bila tofauti ya rangi, bila tofauti ya dini, bila tofauti ya kabila na dhati, kila mtu anatafuta amani. Lakini amani, kwa kupatikana kwa amani kuna njia zake, na njia pekee ya kuhakikisha ustawi wa amani ni kwamba dunia ishikamane na tabia ya unyonge na uadilifu na kurejea kwa Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu na kujitupa kikamilifu kwenye kizingiti chake. Mtu awe na ubinadamu, wale wenye nguvu wawatendee walio dhaifu kwa heshima, taadhima na uadilifu, na wale walio dhaifu na maskini waonyeshe shukrani na kushikamana na njia za ukweli na utawa, na kwa wote kuelekea kwa muumba wao kwa unyenyekevu na uaminifu mkamilifu, kwa sababu mwanadamu ameumbwa ili kumtambua na kumjua Mola wake, kama asemavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Yani wanadamu wameumbwa ili kumtambua Mwenyezi Mungu mtukufu na kufanya ibada yake. Na kama nilivyosema mwanzoni, ile aya ya Qur'an tukufu isemayo ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, bila shaka yoyote kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu, kwa kumtukuza Mwenyezi Mungu mtukufu kwa sifa zake njema, mioyo hupata kutulia. Ndugu zanguni wapendwa, dini tukufu ya Kiislamu ni dini ya amani, upendo, mahaba na mapenzi. Mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliyekuja kufundisha njia nyembamba za amani na upendo, alisema akitoa ufafanuzi wa Muislamu, alisema almuslimu man salima almuslimuna bilisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye wanadamu wengine wanasalimika na ulimi wake na mkono wake. Hicho ndicho kifafanuzi kilichotolewa na mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam cha Muislamu wa kweli. Na dini tukufu ya Kiislamu ni dini ambayo inalenga amani, usalama, upendo na mapenzi. Ndiyo maana dini hii inakubaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu kama asemavyo Mwenyezi Mungu mwenyewe, inna dina inda Allahi lislam. Bila shaka yoyote dini hasa mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini tukufu ya Kiislamu. So hivyo Waislamu wale wote wanaofuata na kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanapaswa kufuata nyayo zake, wanapaswa kukanyaga pale alipokanyaga mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kabla sija ongelea swala jingine lolote, ningependa niweke mbele yenu maneno matakatifu ya kiongozi wetu mkuu duniani Hazrat Khalifatul Masih Hazrat Mirza Masroor Ahmad Khalifatul Masih ayyadahu Allah Ta'ala binasri al-Aziz, aliyoyasema katika hotuba yake ya Ijumaa. Alisema, miongoni mwa matatizo ya leo, tatizo moja limeibuka, kama sio moja kwa moja basi kwa aina fulani, kwa sababu ya dini.
Baadhi ya makundi ya Waislamu hutumia njia zisizo halali na za wale wanaojilipua kwa mabomu, wakiyalipua mabomu kwa jina la dini katika kuwaua na kuwajeruhi wasio Waislamu, wakiwemo askari na raia wasio na hatia, na kwa wakati huo huo kuwaua kwa ukatili mno Waislamu na watoto walio maasumu. Kitendo hiki cha ukatili hakikubaliki hata kidogo ndani ya Islam. Kutokana na mwenendo huu wa ovyo wa baadhi ya Waislamu, taswira potofu kabisa imejengeka ndani ya nchi zisizo za Kiislamu, na matokeo yake baadhi ya sehemu za jamii zinaongea kwa uwazi kabisa dhidi ya Islam. Wakati mwingine, ingawa hawaongelei hadharani, wanakuwa hawana rai njema ya Islam mioyoni mwao. Hii imejenga hali ya kutokuwa na imani ndani ya mioyo ya watu wa Magharibi na ya nchi zisizo za Kiislamu dhidi ya Waislamu. Na kutokana na mwenendo huu wa Waislamu wachache, badala ya mambo kuboreka, mjibizo wa wasio Waislamu umezidi kuwa mbaya kila kukicha. Mfano wa msingi wa athari hii yenye makosa ni mashambulizi yaliyofanywa dhidi ya tabia na mwenendo wa mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dhidi ya Qur'ani tukufu, kitabu kitakatifu cha Waislamu. Hata hivyo, wale wasiokuwa na misimamo mikali na wenye kumpenda mno Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hujeruhiwa mno na mashambulizi haya. Na katika hilo jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya iko mstari wa mbele, yani katika kuumia. Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya iko mstari wa mbele. Jukumu letu la pekee lililo muhimu kabisa ni kuionyesha dunia tabia iliyokamilika ya Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mafundisho mazuri ya Islam. Sisi wenye kuwaheshimu na kuwaenzi mitume wote na kuwaamini wote kuwa ni wajumbe waliotumwa na Mwenyezi Mungu, hatuwezi kusema chochote kisicho na adabu kwa yeyote kati yao, lakini twahuzunishwa mno wakati tusikiapo shutuma za uongo zisizo na msingi dhidi ya mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Siku hizi wakati dunia inagawanyika katika makundi, ushabiki wa kukiuka mipaka ukiongezeka na hali ya kiuchumi na kifedha ikidhoofika, kuna haja ya dharura ya kukomesha aina zote za chuki na kuweka misingi ya amani. Hii yaweza tu kufanyika kwa kuziheshimu hisia zote za kila mtu bila ubaguzi wowote. Ndugu wasikilizaji, huu ndio ujumbe uliotolewa na kiongozi wetu mkuu, Khalifa mtukufu wa huyu Masihi na Mahdi aliyeahidiwa alayhi salatu wassalam. Kama kila mmoja wetu atakuwa anaelewa ya kwamba siku chache zilizopita huko Ufaransa kulitokea tukio la mauaji ya mwandishi wa jarida wa gazeti fulani pamoja na wasaidizi wake, na mauaji haya yaliibua mjadala mkubwa katika dunia nzima. Kwa hakika kuna watu wa aina mbili, kuna makundi mawili ya watu, kundi linaloyatetea yale mauaji na kundi linaloyapinga yale mauaji. Kwa hakika hayo yote yaliyofanyika yamefanyika kwa sababu ya uelewa mdogo wa mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu na sunna ya mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Historia, gazeti hili ambalo mhariri wake au tuseme kwamba baadhi ya wahariri au waandishi waliouawa, wao walichora michoro mibaya au walichora vibonzo vibaya vya mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa jina la freedom of speech, yani kwa jina la uhuru wa kujieleza.
uhuru wa kuongea. Lakini ndugu wasikilizaji, tunapaswa kuelewa ya kwamba kila uhuru ina mipaka yake. Kama ilivyo nchi yetu Tanzania iko huru, hata hivyo ina mipaka yake. Haiwezekani ya kwamba na sisi watu wa Tanzania tuweze kuishi au kuenda katika nchi za jirani, maana tuko huru na tunatakiwa kufuata sheria ya Tanzania tukiwa hapa hapa Tanzania. Hivyo uhuru wetu unaishia pale mipakani. Hali kadhalika kila mtu ana mipaka yake. Freedom of speech vile vile ina mipaka yake, na dini tukufu ya Kiislamu inatuongoza hata katika suala hili nyeti ya kwamba sawa, kila mtu yuko huru kusema yale anayotaka, hakuna anayemkataza, lakini hairuhusiwi hata kidogo kujeruhi hisia za mtu mwingine kwa kumkashifu kiongozi wa dini yake au kwa kumkashifu na kumtukana mtu yule mtu ambaye anapendwa na wafuasi wake. Hivyo mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mtu ambaye kuhusiana naye Mwenyezi Mungu alisema, wama laula kama khalaqtu laflaka, kama nisingekuumba wewe nisingeziumba mbingu na ardhi. So mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mtume ambaye kila Muislamu anampenda, tena anampenda kupita kiasi, na hataki wala hapendi kusikiliza hata herufi moja dhidi ya heshima yake na hadhi yake na utukufu wake. Lakini mambo ya namna hii yanapofanyika kwa jina la freedom of speech, kwa jina la uhuru wa kuongea, ni mambo ambayo hayatakiwi yafanyike. Katika Qur'an tukufu Mwenyezi Mungu akiwaambia Waislamu wasiwatukane miungu bandia wa watu wengine, alisema wala tasubu alladhina yad'una min dunillahi fayasubu llahi adwan bighairi ilmin, yani msiwatukane wale ambao wanawaita kinyume cha Allah, wasije wakatukana Allah kwa uadui bila kujua. Hivyo Qur'an tukufu iliyo muongozo kwetu, hudal lilmuttaqin, inatupa muongozo hata katika suala hili nyeti ya kwamba hairuhusiwi katu kumkashifu na kumtukana kiongozi wa watu, hususan kiongozi ambaye anafuatwa na bilioni 1.5 ya watu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mtume, ni fahari ya manabii, ni mtume bora kabisa, na yeye ndiye aliyetufundisha tuwapende manabii wote, tuwapende mitume wote. Na Qur'an tukufu, katika Qur'an tukufu tumefundishwa ya kwamba hairuhusiwi kutofautisha baina ya mitume wa Mwenyezi Mungu. La nufariqu baina ahadi min rusuli. Sisi tunawaheshimu manabii wote, tunawaheshimu mitume wote, tunawaheshimu viongozi wote, na hairuhusiwi kwa mtu yeyote kumkashifu kiongozi wa mtu fulani au mtume fulani na kujeruhi hisia zake na moyo wake. Hivyo ndugu zanguni wapendwa, hayo mambo yanayofanyika kwa jina la freedom of speech ni mambo ambayo hayatakiwi yafanyike. Kila uhuru una mipaka yake, na vile vile hatuwezi kuwaunga mkono wale waliowaua hawa watu waliochora vibonzo vya mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana hatukufundishwa na dini tukufu ya Kiislamu kufanya hivyo. Mfano hai ni mfano wa mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyouonyesha mwenyewe. Yeye aliwasamehe wale waliomuudhi, waliomtesa, waliomuadhibu, waliomtukana. Historia ni shahidi juu ya jambo hili. Ile siku ya ushindi wa Maka, alipoiteka Maka, akawasamehe maadui zake, wapinzani wake, wahalifu wake, akiwaambia la tathriba alaikum alyawm, hakuna lawama juu yenu leo, kila mmoja wenu yuko huru.
na yuko huru kwa namna zote, anaweza kuabudu chochote anachotaka kukiabudu. Huu ndio mfano ulioonyeshwa na mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambao unatakiwa ufuatwe, unatakiwa usimamishwe. Na huu ndio mfano ambao jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya inaufuata. Na Khalifatul Masih, kiongozi wetu mkuu Hazrat Mirza Masroor Ahmad Khalifatul Masih ayyadahu Allah Ta'ala binasril Aziz, akieleza muongozo katika kujibu mjadala huu au katika kujibu maswali haya yanayoibuka, yanayodhalika katika vichwa vya watu, alisema kwamba sisi katika hali kama hii tunapaswa kuzidi kumsalia mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ili baraka nyingi mno ziweze kumshukia, kama asemavyo Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kwa hiyo kiongozi wetu mkuu Khalifatul Masih yadahu Allah ta'ala bin Nasr Aziz amesema kwamba jibu zuri, mfano mwema wa kuwaonyesha watu hawa wanaotuuzi, wanaotukera, wanaotujeruhi kwa kumkashifu mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba sisi tuzidi kumsalia mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuzidi kumwombea dua zaidi na zaidi, tuzidi kueneza na kusambaza suna yake tukufu na tabia zake tukufu kwa matendo yetu mema. Hatuwezi kulipa ubaya kwa ubaya. Bila shaka yoyote tumefundishwa na mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba tulipe ubaya kwa wema. Huu ndio mfano, hilo ndilo somo lililofundishwa na mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu yeye ni rehma kwa walimwengu wote. Hakuwahi kumuudhi au kumtesa mtu yeyote katika maisha yake yote. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukutuma ila uwe rehma kwa walimwengu wote. Ndugu zanguni, tukumbuke lile tukio la Taif, ile safari ya Taif alipokwenda kuwahubiri watu wa Taif, wakamfanya nini wale watu wa mitani, watoto wa mitani? Wakampiga mawe, wakamtukana, wakamkashifu, akawa anatokwa na damu kutoka kichwani hadi mguuni. Ghira ya Mwenyezi Mungu ikachemka na akamtuma malaika ili aende kuwaangamiza wale watu wa Taif. Lakini yule malaika alipomfikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumuomba ruhusa ili aweze kuwaua, kuwaangamiza wale watu wa Taif, Mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyerehema kwa watu wote akamwambia, hapana, haiwezekani. Nimetumwa kuwa rehema kwa watu, sio adhabu kwa watu. Hivyo akasema kwamba Allahumma hdi qaumi innahum la ya'lamun, Mola wangu waongoze watu hawa, hawanijui, hawanitambui. Huu ndio mfano wa mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambao unapaswa kuonyeshwa, unapaswa kutekelezwa katika zama hizi za mwisho ambapo kuna upinzani mkubwa sana dhidi ya dini tukufu ya Kiislam, na upinzani huu, uadui huu unatakiwa ujibiwe kwa wema, unatakiwa ujibiwe kwa upendo, kwa mfano ule ule ulioonyeshwa na kutekelezwa na mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Kupitia 0777700921 tutumie ujumbe wako mfupi hapa, tuweze kuzungumza pia na wewe, na kwa lile ambalo umeliuliza basi naamini Sheikh Asif Mahmud anaweza kukujibu kwa vile ambavyo anaelewa yeye, lakini huyu ni Sheikh wa mkoa wa Morogoro wa Kiahmadia. Nipo pia na Sheikh Abid Mahmud naye humu, kwa hiyo tutaweza kuzungumza pia mengi sana, kwa sababu niko na watu wawili hapa. Sasa tukichanganya changanya kinapatikana kitu kikubwa sana. 0777700921. Sheikh Asif Mahmud, tuendelee.
Asante sana. Halafu kuna hutuba ya mwisho iliyotolewa na mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipowaamuru Waislamu wote kukumbuka daima kwamba Waarabu, Mwarabu yeyote hana ubora kwa asiye Mwarabu, wala asiye Mwarabu hana ubora kwa Mwarabu, wala mtu mweupe hana ubora kwa mtu mweusi, wala mtu mweusi hana ubora kwa mtu mweupe. Hivyo ni fundisho la wazi la Islamu kwamba watu wa mataifa yote na wa rangi zote wako sawa. Pia imewekwa wazi kwamba watu wote wapewe haki sawa sawa bila ubaguzi na upendeleo wowote. Huu ndio ufunguo na kanuni bora kabisa yenye kuweka msingi wa upatanifu kati ya makundi, madhehebu na mataifa mbalimbali na ustawishaji wa amani. Ndugu wasikilizaji, jambo la msingi ambalo siku hizi watu wengi wanalisahau au wanalifumbia macho ni lile fundisho lililomo ndani ya Qurani tukufu lisemalo la ikraha fi din, hakuna karaha katika dini, hakuna kutumia nguvu katika masuala ya kidini, hakuna kutumia jefule katika masuala ya kidini. Swala la dini ni kati ya mtu na Mola wake. Huwezi kumshurutisha mtu yeyote kukubali jambo fulani. Swala hili lipo baina ya mtu na Mola wake. Hivyo mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu yako bayana kabisa. Wale wote wanaoilaumu dini tukufu ya Kiislamu wakisema kwamba imeenezwa kwa nguvu, imeenezwa kwa nguvu ya upanga, ni shutuma isiyo na msingi wowote. Na matendo ya mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yako wazi, yako mbele yetu, ya kwamba yeye katika maisha yake yote hakuwahi kumshurutisha mtu yeyote kukubali dini tukufu ya Kiislamu, bali yeye aliwaacha huru wajichagulie wenyewe dini. Lakini jambo moja alilolifanya ni kwamba wama alaina illa albalaghul mubin, yani ni juu yetu kufikisha ujumbe, ni juu yetu kutangaza maneno na mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu. Na mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisema, man katala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi fakaannama katala an-nasa jamia, yani atakayemuua mtu asiyeua mtu au bila machafuko katika nchi, basi ni kama amewaua watu wote. Hivyo shutuma hii au lawama hii inayotupwa kwa dini tukufu ya Kiislamu ya kwamba hata katika kipindi kilichopita, katika kipindi cha Ijumaa iliyopita, swali moja likaulizwa ya kwamba kwa nini yani awao nani wenye kufanya ugaidi wengi wao ni Waislamu. Swala hili halihusikani na dini tukufu ya Kiislamu. Waislamu sio magaidi. Waislamu ni watu wenye kupenda amani na usalama, ni watu wenye kueneza na kusambaza upendo katika jamii. Kama nilivyosema, al-Islam maana yake yenyewe ni kujitupa kikamilifu kwenye kizingiti cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Islam maana yake ni amani, usalama. Na jinsi alivyoeleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba Muislamu wa kweli ni yule ambaye watu wengine wanasalimika kwa ulimi wake na mikono yake. Muislamu wa kweli hawezi kumuudhi mtu mwingine kwa aina yoyote ile, bali kazi yake ni kueneza amani, upendo na mahaba katika jamii. Hayo ndiyo mafundisho yaliyofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aliye rehma kwa walimwengu wote. Na yeye mwenyewe alionyesha mfano mwema wa kuigwa kwa Waislamu. Kwa mfano, alipokuwa akija msikitini kusali sala, Njiani kulikuwa na mama mmoja mpinzani wake, alikuwa akimrushia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uchafu. Hiyo pia ni kashfa kubwa sana, ni uvunjifu wa heshima yake na utukufu wake na hadhi yake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa sallam hata mara moja, hata siku moja hakumjibu yule mama, bali kila aliporushiwa uchafu akamtazama akitabasamu. Siku moja akakuta kwamba yule mama hayupo wala hakurushiwa uchafu. Akashtuka, akaenda hadi nyumbani kwake na kubisha hodi, akakuta kwamba anaumwa. Yule mama alipomwona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaingiwa na hofu ya kwamba leo atajilipiza kisasi, leo ataniuzi, atanitesa, ataniadhibu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjulia hali, akamletea dawa, akamhudumia, akampatia chakula. Kwa kuangalia kitendo hiki cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule mama akaingia katika Uislamu. Huu ndio mfano unaotakiwa kuhuishwa, huu ndio mfano unaotakiwa kufuatwa katika zama hizi na Waislamu wa leo. Na huyu Masihi na Mahdi ambaye tumemwamini na kujiunga naye ametufundisha kwa msaada mkuu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ndugu zanguni wapendwa, wasikilizaji watukufu, huyu Masihi na Mahdi aliyeahidiwa ambaye amekuja katika zama hizi, amekuja kutuunganisha sisi sote, amekuja kutuleta chini ya bendera tukufu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amekuja kufundisha amani na upendo, na kauli mbiu ya jumuiya yetu itawalayo shughuli zetu ni upendo kwa wote bila chuki kwa yeyote. Huu ndio ujumbe ambao tunausambaza, tunauzagaza katika jamii na katika watu, ili watu waweze kupendana, waweze kuelewana, waweze kushirikiana katika mambo mema na waweze kumtambua na kumjua Mola wao aliyewaumba. Hivyo ni jukumu la kila msikilizaji, ni jukumu la kila msikilizaji kufuatilia kwa ukaribu ujumbe huu.
Haya, ujumbe wako mfupi hapa nasema, shehe, hivi kitabu gani kilichoandikwa na kuwa itazaliwa mitume mingine tena?
Hivi leo mwongozo uliopo ni mwongozo wa Qur'ani tukufu. Qur'ani tukufu ndiyo mwongozo kwa ajili ya wanadamu wote, na ndani ya Qur'ani tukufu Mwenyezi Mungu ameeleza kinagaubaga ya kwamba bila shaka yoyote mitume watakuja. Katika sura 7 aya 36 Mwenyezi Mungu anasema, ya bani Adama, auzu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya bani Adama imma yatiyannakum rusulun minkum yakussuna alaykum ayati faman ittaqa wa aslaha fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Enyi wanadamu, bila shaka watawafikieni mitume. Watafanya nini? Kwa sababu kuna swali linaloulizwa na watu wengi ya kwamba kama huyu Masihi na Mahdi amekuja kufanya nini? Mwenyezi Mungu ametoa jibu la swali hili, anasema yakusuna alaikum ayati, huyu mtume atakapokuja atawasomea aya zake, aya za Mwenyezi Mungu, yani atakuja kufundisha Qur'ani tukufu. Qur'ani tukufu ndiyo aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faman ittaka wa aslaha fala khawfun alayhim wala hum yahzanun, na yeyote yule atakayemcha Mwenyezi Mungu na kufanya matendo mazuri hatakuwa na hofu yoyote wala hatahuzunika. Hivyo ni neno la Mwenyezi Mungu, ni sura 7 aya 36. Kuna aya zingine pia, lakini yeyote yule anayetaka kujua au anayetaka kupata ushahidi kutoka katika Qur'ani tukufu afungue sura 7 aya 36 na kuisoma, bila shaka yoyote atapata jibu hili.
Anasema kama Uislamu ni dini ya kiimani, kwa nini Waislamu wengi wanafuga majini? Ndio dini inavyosema. Damasi Msimba kutoka Mikumi.
Kama nilivyotangulia kusema kwamba dini tukufu ya Kiislamu ndiyo dini hasa inayokubaliwa na tabia ya asili ya mtu. Inna dina inda Allahi islam, dini hasa mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini tukufu ya Kiislamu. Na kama ulivyosema, hawa wote wanaofanya mambo ya namna hii hawako imara katika dini tukufu ya Kiislamu, hawafuati mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu. Ndiyo maana huyu Masihi na Mahdi amekuja kutufundisha dini hasa na mafundisho sahihi ya dini tukufu ya Kiislamu. Hivyo kama kuna mtu ambaye anafanya kinyume cha dini tukufu ya Kiislamu au kinyume cha mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu, yeye ni kosa lake mwenyewe. Tunachopaswa kuangalia ni kwamba je, dini tukufu ya Kiislamu inafundisha mambo haya? Na tunaposoma Qur'ani tukufu tunakuta ya kwamba Qur'ani tukufu inapinga, tena inapinga vikali matendo ya namna hii. Hata katika kipindi kilichoonana, kipindi cha Ijumaa iliyopita, jamaa moja akauliza swali ya kwamba kwa nini inatokea ya kwamba
Waganga wengi
waganga wengi wa kienyeji ni Waislamu?
ni Waislamu.
Sheikh akajibu ya kwamba haiwezekani, sio hivyo. Hata unaona kuna waganga unaona wa Kikristo, kuna waganga unaona wa kipagani. Lakini hata hivyo nasema kwamba tunapaswa tusiangalie matendo ya mtu, tuangalie mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu. Je, dini tukufu ya Kiislamu inafundisha hivyo? Mtu anayejiita Muislamu, wewe huwezi kumwambia wewe sio Muislamu. Lakini Muislamu wa kweli ni yule anayefuata mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu. Lakini dini tukufu ya Kiislamu haifundishi mambo ya namna hii, ni kinyume cha mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu.
Sheikh Sahib, hata mimi ningependa kujibu juu ya swali hilo ya kwamba ningeomba kwa wasikilizaji wote ya kwamba wajitahidi wasipachike kosa la mtu juu ya dini. Kama mtu fulani anafanya jambo fulani kikosa, kama anafanya jambo fulani kinyume na mafundisho ya Kiislamu, sasa lile kosa, lile jambo lile analolifanya lisipachikwe kwa kutumia nguvu kwamba hilo ni labda mafundisho ya Kiislamu. Hilo ndio kosa ambalo linafanyika upande wa ugaidi. Hilo ndio kosa ambalo linafanyika upande wa mambo mengi sana ya uganga, sijui nini. Kwa hiyo ningeomba sana kwa wasikilizaji wote ya kwamba kanuni ni moja, ya kwamba angalia dini yenyewe inafundisha nini, kisha mimi na wewe tunaitendea namna gani. Hilo ni jambo lako wewe na mimi, na ni vitendo vyako wewe na mimi, si kosa la dini ambayo imeleta mafundisho. Na kama alivyosema shehe kwamba hakuna ndani ya dini tukufu Islam ambako utaona ya kwamba kuna mafundisho ya namna hiyo ambayo yanayoleta au yanayofundisha mafundisho namna hii upande wa ugaidi, upande wa uganga, upande wa kufuga sijui majini na kadhalika. Haya ni makosa ya watu jamani. Kwa hiyo tujitahidi kwamba haya tuyatambue kama ni makosa yao, sio makosa ya dini tukufu ya Kiislamu.
Haya, Shekhe Abidi Mahmud huyo katoa ufafanuzi, lakini kwake tena Mahmud Asif Mahmud. Assalamu alaikum. Hivi ustaz, kuna tendo linafanyika mnapokwenda kuzika kama vile kuweka maji juu ya kabri, ni suna au faradhi? Ni mimi Upaleta Mponda kutoka Lusanga Kilingeni. Haya.
Asante sana kwa swali hili. Nafikiri haya ndiyo mambo, yani kuna mambo mengi ambayo yameingizwa katika dini tukufu ya Kiislamu. Na shabaha na madhumuni ya ujio wa huyu Masihi na Mahdi aliyedhihiri katika zama hizi ndio hii ya kwamba aondoe yale yaliyoingizwa katika dini tukufu ya Kiislamu. Sisi kama Waahmadia tunawauliza watu wa namna hii wanaouliza maswali kama haya ya kwamba kitu cha kuangalia ni kwamba je, mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliyekuja kutufundisha dini, aliyekuja kutufundisha mambo ya kidini, je, aliwahi kufanya kitendo kama hiki? Kuna Qur'ani tukufu, Kuna hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna matendo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suna yake na matendo ya masahaba zake na wake zake. Je, kati ya hawa wote kwa hiyo kuna mtu yeyote aliyewahi kutekeleza jambo hili? Aliyewahi kufanya jambo hili? Jibu la swali hili ni hilo tu. Kama wao hawakufanya, sasa huwezi kuiita sunna au kitendo kilichofanywa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala huwezi kusema kwamba kitendo hiki unaona kina baraka nyingi. Maana Mwenyezi Mungu anasema kwamba Mtume Muhammad ndiye mtume aliyejua mambo yote yaliyo mema. Kama hilo ingekuwa jambo jema, Mtume sallallahu alaihi wasallam bila shaka angeeleza na Waislamu watakuwa wangeifanya. Kama mtume hakuifanya, basi tuelewe ya kwamba hiyo sio sunna wala sio jambo ambalo linaweza kumpatia mtu sababu yoyote. Kuna mambo mengi tu yaliyoingizwa katika dini tukufu ya Kiislamu.
Na hapa ameuliza pia kwamba kuna watu ambao pengine wamechukulia kwenye swala la kishirikina, huwa wanaswali, nakuta ni ana mambo ya kishirikina, lakini pia huwa anaswali sana. Hawa huwa wanachukuliwaje swala zao?
Bismillahirrahmanirrahim. Mimi ningejibu swali hili kwa kusema ya kwamba ambaye ndiyo mfanya ibada ya kikweli hawezi kujishirikisha, hawezi kujishughulisha na jambo la kishirikina. Kwa hiyo anayefanya huku kinyume na mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kinyume na mafundisho ya Qur'an tukufu na kinyume na mafundisho ya Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, labda ibada zake ni za kujionyesha tu kama mimi ni mtu wa dini, lakini huku kuwa anakufanya ibada na upande mwingine anamkataa Mwenyezi Mungu, anamkataa kitabu chake, anamkataa mtume wake. Kwa hiyo mfanya ibada wa kweli ambaye ndio mwelekea wa kweli, mja wa kweli wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawezi kumshirikisha hata kidogo.
Na kuna kiwango kilichowekwa ndani ya Qur'ani tukufu. Mwenyezi Mungu anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar, yani sala humzuia mtu kufanya mambo ya aibu na maovu. Hicho ndicho kipimo cha sala yako. Kama unataka kujua ya kwamba sala zako ni za kweli, basi uelewe ya kwamba utakuwa unajitahidi kujiweka mbali na uovu na mambo ya aibu. Sasa kama hawa ambao wanaendelea, unajua wanasema kwamba hiyo nini, mshiriki wa safina mbili hawezi kufika, unaona, kwenye mwisho wake. Bila shaka yoyote atazama tu. Unatakiwa uwe umepanda katika safina moja. Yaani mguu wako huko katika safina moja, mguu mwingine katika safina unaona nyingine. Bila shaka yoyote utaanguka na kuzama tu. Hivyo hivyo kama wewe unafanya ibada kikweli kweli, bila shaka yoyote Mwenyezi Mungu atakuongoza kwenye njia zake, na hiyo sala yako, ibada zako zitakuzuia kufanya mambo ya ushirikina na mambo mengine ya aibu.
Na ameuliza hapa kwenye swala la kuchinja pia, mtu kuna dini tofauti, lakini kwenye swala la kuchinja huwa wanaruhusiwa Waislamu tu.
Yeah.
Sijui hii iko vipi nayo?
Kuhusiana na swala hili la kuchinja Waislamu, kama nilivyosema, nchi ya Tanzania ina sheria yake. Sisi Waislamu, sisi tuna sheria yetu. Tumefundishwa utaratibu maalum wa kuchinja mnyama. Kila Muislamu anapaswa kuufuata. Mtu mwingine asiyekuwa Muislamu halazimiki, yeye analazimika kufuata utaratibu huu kama ni Muislamu. Kama nilivyosema kwamba hatuwezi kumlazimisha mtu mwingine kufanya mambo ambayo unayapenda wewe. Kila mtu yuko huru kufanya mambo anayotaka kuyafanya. Hivyo swala la kuchinja ni kuna utaratibu maalum uliofundishwa na mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya kwamba tunapochinja tufanye hivi, tumtaje Mwenyezi Mungu na kumchinja unaona mnyama yeyote. So utaratibu huu ni kwa ajili ya Waislamu, wao wanapaswa kuchinja jinsi tulivyofundishwa na mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kama ni watu wengine, kama wao huwezi kuwalazimisha, na kama wewe unasema kwamba wewe huwezi kula kitu kilichochinjwa na Mkristo au Myahudi au mtu mwingine, ni swala lako, ni jambo lako, ni shauri yako. Wewe uko huru.
Kuitumia. Maana safari moja Mtume wetu mtukufu sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliletewa kitu fulani na akaambiwa ya kwamba humo kuna kitu unaona kilicho kilikuwa unaona cha aina fulani tu. Yani walikuwa na wasiwasi ya kwamba sijui kulikuwa na mnyama fulani, walikuwa na wasiwasi sijui iwe imechinjwa na Muislamu au mkafiri au sijui nani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba zake kwamba tajeni jina la Mwenyezi Mungu na kula. Vivyo hivyo kuna vitu wingi mno vinavyoandaliwa huku unaona Ulaya, na hapo Waislamu, sisi Waislamu tunavitumia kwa kutaja jina la Mwenyezi Mungu. Huu ndio mfano uliofundishwa na Mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba pale popote ambapo unakuwa na wasiwasi ya kwamba hapo sijui ni mnyama au nyama iliyotumika imechinjwa sawa sawa au haikuchinjwa sawa sawa, hapo kama unalazimika kuitumia unapaswa kusoma bismillahir rahmanir rahim na kuila. Lakini kama wasiwasi wako ni mkubwa, wewe uko huru kuiacha, usiitumie. Lakini kusema kwamba umlazimishe na mtu mwingine afuate utaratibu uliofundishwa wewe kama Muislamu sio sahihi. Kila mtu yuko huru.
Haya, kuna nyingine hapa anauliza, anasema yako mawili. La kwanza ni kuhusiana na amini mwanaume wa Kiislamu kuoa, lakini katika kuoa anaoa Mkristo. Anaoa Mkristo. Anasema kwa kuangalia tu, yani anaenda kanisani na anamchukua Mkristo na anamuoa mwanamke. Je, kuoa ni kosa kwa huyo Mkristo?
Nashukuru sana kwa swali hilo. Ukiangalia mafundisho halisi ya Qur'an tukufu na dini tukufu ya Kiislamu, Muislamu ameruhusiwa kumwoa binti yeyote ambaye ni mwenye kitabu, yani ni kutoka dini ambayo ni yenye kitabu, iwe Kikristo, iwe Kiyahudi na iwe ya Kiislamu na kadhalika.
Yenye kitabu.
Ya sasa cha kuangalia ni hilo tu kwa yule Muislamu anataka kumuoa binti ya Kikristo au ya Kiyahudi, au yule binti ambaye anataka kuolewa na tuseme Mkristo au Myahudi, ya kwamba na je, anaangaliaje maisha yake ya huku mbele, ya kwamba atawezaje kushirikiana na mtu ambaye anahitilafiana naye katika masuala mengi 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 mpaka kwamba watashindwa labda kuendelea mbele. Vile vile watu wawili wanapooana na wanatarajia kuwa na kizazi na kadhalika, ina maana na huku pia wanaweza kutia mashakani na taabani hata kizazi chao pia. Kwa hiyo masuala haya ni ya kuangalia labda zaidi kwamba mtu angalie mwenyewe imani yake ilivyo, lakini Muislamu kisheria ya Kiislamu ameruhusiwa ya kwamba amuoe binti ambaye ni miongoni mwa watu wa kitabu ambao ni Waislamu, Wayahudi, Wakristo na kadhalika.
Haya, asante. Muda wetu nao unatutupa mkono, kasoro dakika 6 kutimu pale saa 4 kamili ambapo tutakwenda kusikiza habari. Haya, hilo ni swali. Nasema naitwa Omari Mchala kutoka Kilindi Mkwajuni, tuko pamoja. Haya, asante. Sema napenda haya. Na okay, kuna swali lingine aliuliza hapa akasema, na kwa yule mtu ambaye huwa anasikiliza, hapendi kusikiliza mawaidha pengine ama kasida, alafu ni mpenzi sana wa kusikiliza zile nyimbo za dini ya Kikristo ili hali yeye ni Muislamu.
Hali yeye Muislamu.
Ni Muislamu.
Aha. Kama yeye ni Muislamu, bila shaka yoyote anapaswa kufuata mafundisho ya Kiislamu, na sio kwamba anatakiwa afuate mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu, bali anapaswa kuwafundisha wengine, atoe mfano mwema kwa matendo yake. So hivyo asiwe unaona mshabiki wa nyimbo tu, nyimbo unaona za ovyo ovyo, tumekatazwa kusikiliza.
Lakini kama ulivyosema yeye anasikiliza nyimbo za kidini. Nyimbo za kidini mimi bado sijazielewa vizuri ni za namna gani. Maana hata katika nyimbo za kidini siku hizi unaona kina mama unaona wanaocheza cheza densi na mambo kama haya tu. Sawa na mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu, mambo haya hayaruhusiwi. Yani wanawake na wanaume wanaonana changanyika pamoja, mambo kama haya tu. Kina mama wana nafasi yao, kina baba wana nafasi yao katika mafundisho ya sawa na mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu. Hivyo yeye anachotakiwa kufanya ni kwamba ajitahidi kusikiliza mawaidha, ajitahidi kusoma Qurani tukufu ili aweze kupata kujua mafundisho sahihi ya dini tukufu ya Kiislamu. Na kama yeye, kama nilivyosema kwamba ni Muislamu, anatakiwa afanye ibada. Unajua katika sala pia wakati mwingine kuna maneno yanayotamkwa wazi, yani alfajiri, magharibi, isha. Ni kweli tabia ya mtu inapenda kusikiliza, unaona sauti, unaona nyororo, sauti nzuri. Ndio maana Mwenyezi Mungu sawa na mahitajio ya tabia yetu ya asili ameweka ya kwamba katika sala tatu, alfajiri, magharibi na isha, kuna maneno ya Kiarabu yanayosomwa kwa uzuri fulani, ili ile kiu ya mtu iweze kuzimika. So Mwenyezi Mungu amezingatia mahitajio ya tabia ya asili ya mtu, lakini hiyo kusikiliza nyimbo za kidini isiwe kisingizio cha kutupeleka mbali na mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu na kufanya mambo yasiyopendeza na yasiyomridhisha Mwenyezi Mungu mtukufu. Hivyo kila mtu anatakiwa awe makini kuhusiana na swala hili.
Haya, muda wetu naona umekwisha kutupa mkono, lakini cha mwisho cha kuweza kuzungumza kabla hatujamaliza hapa kwa sekunde kadhaa tu.
Okay tu. Ndugu wasikilizaji, kama mlivyotusikia mwishoni, nina maombi mbele yenu ya kwamba sisi Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya ni jumuiya iliyoanzishwa na Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam, Masihi na Mahdi aliyeahidiwa kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ni Masihi yule yule aliyetabiriwa na mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kila anayepata kusikia ujumbe wake anapaswa kumwamini na kujiunga naye jinsi ilivyoagizwa na mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yeye aliwaagiza Waislamu, alitoa maagizo ya kumuamini na kujiunga na huyu Masihi na Mahdi, hata kama mtu Muislamu akilazimika kutambaa juu ya theluji. Hata hivyo walisema kwamba walau habwana la thalji, nendeni mkafanye baiati yake, nendeni mkajiunge naye. Huyu Masihi na Mahdi amekwisha dhihiri, na sisi sawa na uwezo wetu, sawa na nguvu yetu, tunajitahidi kutangaza ujumbe wake ili watu wote waweze kumwamini na kujiunga naye, maana yeye ni mtume aliyetumwa katika zama hizi kwa ajili ya kuwaongoza wanadamu wote na kuwaleta wanadamu wote chini ya bendera ya dini tukufu ya Kiislamu, chini ya bendera ya mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliyekuja kuwaongoza wanadamu wote. Mwishoni, ningependa kumaliza kipindi hiki kwa kumsalia mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Haya, asante sana, asante sana Sheikh Asif Mahmud Butt, lakini pia Sheikh Abid Mahmud. Muda wetu umekwisha, lakini tu ni wasihi kwamba tukose kuwasikiliza vipindi vingine ambavyo vinaendelea kwa sasa, lakini pia Ijumaa tutaungana tena na tena na Ijumaa nyingine zinazokuja kwa ajili ya kuweza kufahamishana zaidi kupitia 0777 700 921. Tutumie ujumbe wetu mfupi, alafu pia tutakuwa pamoja nawe. Ni kutakie tu usiku mwema na asante sana kwa kutusikiliza. Haya, asante.
Asante sana.
Blazing hip hop and R&B is what we do best. Always has been, always will be.
Planet FM.